Na Kristo ameweka mawazo yake pale ambayo kanisa. Shetani pia ameweka mawazo yake pale. Anataka yale yote ambayo ni mazuri ambayo Yesu ameandaa kwa ajili ya kanisa. Shetani kazi yake ni kupiga vita. Kanisa tunapigwa vita kwa njia nyingi, lakini kinachonipendeza the book of Zephaniah, tunaposoma Zephaniah chapter 3 verse 17, Biblia inasema kwamba the Lord your God is with you, the mighty warrior who saves you. Tunapo soma andiko hilo, ninasimama katika andiko hilo nikijua kwamba shetani anapotupiga vita, kuna anayetupigania vita ambaye ni mkubwa zaidi ya wote. Kwa hivyo tungependa tukainue mikono yetu juu, tukaweze kumwita Mungu akaweze kusaidia kanisa lake, akaweze kuleta umoja wetu wa wachungaji. Shetani amejaribu sana kutenganisha watumishi wa Mungu, lakini tunapoita huyu Mungu anayetupigania vita, tunapokea ushindi, maana yeye yuko katikati mwetu na ametuandalia yaliyo mema. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru kwa sababu ya uwema wako. Tunainua jina lako asubuhi ya leo. Bwana Yesu, tuko mahali hapa kama kanisa, tuko mahali hapa kama watumishi wako, tuko hapa kama mwili wako Kristo. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya kanisa, naomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana, tunajua kwamba ni magumu tunayopitia, najua kwamba tunapigwa vita, lakini ni wewe tu Mungu utakayetusaidia, ni wewe tu Jehova utakayesimama pamoja na sisi, na tunaamini katika jina lako kwamba tunapokea ushindi. Tunaamini katika neno lako kwamba utakapokuwa kwenye sehemu yetu kama kanisa, hakuna atakayetushinda. Bwana Yesu, utakapokuwa katika sehemu yetu, Yesu, hakuna atakayetushinda. Tunapokea ushindi. Tunakushukuru Bwana Yesu. Iwapo kuna mahali tumekukosea Bwana, tunaomba msamaha. Tuko mbele zako Bwana, tunanyenyekea kabisa mbele zako, tunanyenyekea mbele zako Bwana, wewe ukijitwalia utukufu. Utukufu na sifa ni zako Bwana. Kanisa ni lako Bwana, ambapo wewe Yesu ni kichwa cha kanisa. Tunaomba Bwana ukasimame pamoja na watumishi wako, simama pamoja na kanisa lako, na tunaamini kwamba tutashinda vita vyote, maana wewe Kristo utakuwa katika sehemu yetu. Tunaliinua jina lako, tunakuwa Kristo wa matendo, maana hakuna kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu, maana kanisa ni lako, sisi ni watenda kazi wako Bwana. Tunaponyenyekea wewe ukijitolea utukufu, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Kristo uliye Bwana na Mwokozi nimeweza kuomba, na sote tuseme amen.
Last, the Bible says, commit your plans to the Lord, commit what you're doing. Mungu ataibariki. Bishop Ogutu, please pray for our economy. Naomba tushike chini. Kamata mahali chini. Aza tuongoza kuombea ardhi yetu, kuombea huu mji, biashara zetu zikafanikiwe. Watu wakifanya kazi, hata kama ni kazi ndogo, ibarikiwe. Want to pray that God will bless our economy. Mifuko yetu isikauke, mashamba yetu yapate kuzaa. Bwana asifiwe. Miji yetu ifanikiwe kibiashara. In Jesus' name.
Tukiwa katika hali hiyo, tunajua ya kwamba hatuwezi kuwa na maisha mazuri na economy inapokuwa mbaya. Kwa hivyo tukiwa mahali pale, ninaomba kila mmoja akaweze kwenda mbele za Mungu, ukatamke jambo moja kuhusu economy yetu. Tunapokuwa na economy nzuri, hata maisha anakuwa mazuri. Tunapokuwa na economy nzuri, hata miradi yetu inaendelea vizuri. Tunajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuacha mbele zako kama kanisa Jehova, tunakulilia Jehova Mungu kwa ajili ya economy ya nchi yetu ya Kenya Bwana. Tunajua ya kwamba Jehova Mungu, wakati tuko na fedha na dhahabu, tunajua ya kwamba maisha yanakuwa mazuri.
Ebeneza, ninakutukuza, ninakuinua Bwana. Bwana, yale ambao uliyatenda wakati wa mitume wako, naamini ya kwamba mchana wa leo Baba tuacha mbele zako tukidai Jehova Mungu God economy. Jehova Bwana, Baba yangu, wewe ndio una submit, wewe ndio unapeana Jehova Mungu, hata dhahabu, fedha na dhahabu ni zako. Ebeneza, tunajua ya kwamba kama kanisa Jehova Mungu, tunapokuwa katika harakati ya fedha, economy mzuri, jina lako linazidi kuinuliwa. Ebeneza, tamaraki, tamaraki Jehova Mungu. Bwana wa Israeli, tunakumbuka familia zetu. Hakika Jehova Mungu, tunaomba Bwana ukaweze kuondoa kila udhaifu, kila unyonge wa fedha katika jamii zetu. Bwana wa majeshi, tunajua ya kwamba unaenda kusupply in plenty Jehova. Najua ya kwamba unaenda kuachilia mbingu yako Bwana. Tunakumbuka hata mji wetu ambayo ni wa Kisii, Kisii County Jehova Mungu. Bwana, tunaombea economy Bwana inapostahili Jehova Bwana, ninajua ya kwamba vitu vyote vinaenda vizuri. Baba yangu, ninajua ya kwamba umesikia ombi lako kama kanisa. Najua ya kwamba unaenda kujibu jinsi unavyotaka Bwana majeshi. Jina lako lihimidiwe Mfalme, jina lako litukuke Bwana, kwa sababu Jehova Mungu tunakutegemea, tunakuamini Baba. Tunajua ya kwamba you will supply in plenty in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kusifu Yesu kidogo, halafu tuendelee katika jina la Yesu. Haleluya. Aliyeketi simama tu tumsifu Yesu wetu asubuhi ya leo.
Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Tunaenda kumsifu Bwana maana amekuwa mwaminifu, ametupenda.
Siku njema nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Vitombu ya vile Yesu kale Vitombu ya vile, vitombu ya vile, vitombu ya vile. Tuketi kidogo kwaya, mtaketi dakika chache, nitawaita tena mtarudi as we